Haleluya. Nikukaribishe kwenye mtiririko wa masomo yetu yanayohusiana na matukio yatakayotokea siku za mwisho. Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri, basi unajua tumetokea mahali, tunazidi kupiga hatua. Leo bila kupoteza muda, nataka kukuonesha tukio la pili ambalo ni tukio kubwa kweli kweli, ambalo kwa kweli hata kanisa lina shauku na lina hamu ya kulipata hilo tukio. Tukio la pili litakalotokea katika huu ulimwengu tunaoishi linaitwa unyakuo wa kanisa. Kwa kweli tukio hili ni kubwa sana ambalo litatikisa dunia, na labda nikuoneshe maandiko kadha wa kadha yanayothibitisha kwa habari ya unyakuo wa kanisa au unyakuo wa kanisa ni kitu gani. Kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 1 hadi wa 2, neno la Mungu linasema, angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Kwa hiyo unaona neno lasema kwamba parapanda italia, parapanda italia na watu waliokufa watafufuliwa. Lakini hebu nikuoneshe tena Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 hadi ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Kwa hiyo haya maandiko ni ya maana sana, kwa sababu yananipa mimi msingi wa kukuonesha hili tukio la unyakuo wa kanisa. Na naomba niongeze andiko lingine la Mathayo sura ya 24. Mathayo sura ile ya 24 mstari wa 40 mpaka ule mstari wa 44. Neno la Bwana linasema, wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wetu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angaliijua ile zamu ya mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Kwa hiyo ilitabiriwa miaka mingi sana nyuma kwamba siku za mwisho kutakuwa kuna tukio kubwa litatokea linaitwa unyakuo wa kanisa. Na umeona hapo nimekuonesha kwamba Yesu Kristo atarudi na atalinyakua kanisa lake, atalinyakua kanisa lake. Nataka ufahamu kwamba Bwana Yesu Atashuka kutoka mbinguni ili kulinyakua kanisa lake, na kama alivyopanda kwenda mbinguni akapaa. Neno la Mungu nasema kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza, wingu likamchukua Yesu naye akapaa mbinguni. Lakini malaika wakasema kwamba huyu mliyemuona amepaa ndivyo atakavyorudi. Kwa hiyo Bwana Yesu atashuka kutoka mbinguni na atakuja kulinyakua kanisa lake. Lakini anavyoshuka kutakuwa kuna sauti kubwa ya malaika mkuu itatangaza au itaita kwamba wakati umefika, wakati umewadia. Na itapigwa tarumbeta, italizwa tarumbeta, kutakuwa kuna parapanda, tarumbeta ya mwisho itapulizwa, na sio wote watasikia, lakini wale ambao walikuwa wana Kristo Yesu mioyoni mwao watasikia. Wale ambao walikufa katika kifo chao, walikufa wakiwa wamemwamini Yesu, walikufa wakiwa wamempokea Yesu, wataisikia sauti ya parapanda, na kwa sababu wameisikia basi wataamka, wataamka, wataamka ili wakamlaki Yesu. Kwa hiyo ufufuo wa kwanza wa waliokufa katika Kristo utatokea ile parapanda ikipigwa au Yesu atakavyorudi. Na baada sasa ya kufufuka, ndipo sasa na unyakuo wa kanisa la sisi tulio hai, yani watu ambao tutakuwa hatujafa mpaka huo muda ambao Yesu anarudi duniani kulichukua kanisa, tunanyakuliwa kwenda mbinguni. Kanisa litanyakuliwa mawinguni, na haijulikani muda, haijulikani siku, wala haijulikani saa. Tukaona hapa anasema wakati ule watu wawili watakuwepo kondeni, mmoja atatwaliwa lakini mmoja ataachwa. Lakini unaona kuna wanawake ambao watakuwa wameenda kusaga, mmoja anatwaliwa lakini mmoja anaachwa, wanaenda kumlaki Yesu mawinguni. Na kuombea usiwe miongoni mwa watakaoachwa, ila uwe miongoni mwa watakaochukuliwa na wakakaa na Bwana milele na milele. Watakaa na Bwana milele na milele. Kwa hiyo unyakuo wa kanisa ni jambo kubwa sana litakalotikisa ulimwengu mzima kwa jinsi lilivyo. Manake hebu wewe waza, umelala nyumbani na mtu unashangaa ametwaliwa, alafu wewe umebaki. Ulikuwa unaenda kusaga na mtu mwenzako anatwaliwa, alafu wewe unabaki. Lakini nakuombea usiwe miongoni mwa watakaobaki, bali wewe ndio uwe yule utakayetwaliwa kwa jina la Yesu. Na hili jambo ni jepesi machoni kwa Bwana. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa na litatikisa ulimwengu mzima. Lakini pia unyakuo wa kanisa la Kristo duniani ni jambo litakalotokea kwa haraka sana na kwa kushtukiza. Usizani eti itakopo tu ni rahisi. Hapana, ni jambo ambalo lenyewe linatokea kwa haraka sana. Ni kitendo cha kufumba na kufumbua. Yesu Kristo amefika, anawachukua watu ambao walikuwa wana mioyo safi, walikuwa wanasubiri kurudi kwa Yesu Kristo na kwenda nao mbinguni. Kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 2, neno la Mungu linasema hivi: maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Kwa hiyo ni kama mwizi anavyokuja ndivyo hili jambo litavyotokea kwa haraka sana, kwamba siku usiyozani, siku usiyotegemea. Inawezekana ikawa hata leo. Ni vizuri kuandaa mioyo yetu. Wengi wa watu wakao duniani watakutwa hawako tayari, kwa sababu litakuwa ni jambo la kushtukiza, na ndio maana ni vizuri uwe makini sana, kwa sababu atakapokuwa Yesu anarudi atakuja kwa surprise. Maana yake kuna watu ambao watakuwa wanaendelea na shughuli zao, watakuwa hawajui ni saa gani, ni wakati gani ambao Yesu Kristo amerudi kulichukua kanisa lake. Ni jambo ambalo litawatenga kondoo wa Bwana na mbuzi. Yaani maana yake kwamba unyakuo utatenga wale waliokuwa wa Bwana na wale ambao walikuwa wanaigiza, walikuwa wanafiki, lakini kumbe hawana Yesu ndani yao. Ni jambo ambalo hakuna hata mtu anayelijua, hakuna malaika anayejua itakuwa lini, Hakuna mwanadamu anayejua itakuwa lini, lakini saa yaja, mwanakondoo anakuja kulichukua kanisa lake, na watakaoachwa sasa, kitokea bahati mbaya sasa umeachwa, inakuwa sasa ni shida, utaanza kuindwa kama ndege, lakini itatakiwa ujiokoe kwa damu yako. Yaani ili uingie mbinguni itatakiwa damu yako ihusike. Kwa hiyo swala la unyakuo ni swala la muhimu sana na linasubiriwa na watu wengi. Amin.